Mpenja TV, huu ni msafara wa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Barbara Gonzalez akiwa ameambatana pamoja na wajumbe wa bodi ya Simba. Tunamuona Mr. Crescentius Magoli, lakini pia tunamuona moja ya wachezaji wa zamani ambao walifanya vizuri sana, lakini pia wakiwa wameongozana na mkandarasi kwa ajili ya kwenda kuangalia ukuta ule wa uwanja wa Simba kwa namna ambavyo tayari umekwisha kuendelea. Hapo sasa ni sehemu ile ambayo inahusika na uhifadhi wa vifaa vya ujenzi ambavyo vinatumika kujengea ukuta huu ambao utakuwa ni ukuta nje ya uwanja.
Boya ambayo ni insulation nzuri sana, kitu inakuwa lingine ndani, na hii ndio mesh. Na hii mesh si mesh kama hizi nyingine, ni galvanized mesh. Inafanya nyumba yako iwe imara na isitoke crack. Yeah, kwa hiyo this is the technology ambayo tunaitumia. Na teknolojia hii inafanya mradi uwe rahisi, haraka na nafuu. Yes. Kwa hiyo and as you see, sasa hivi tuna 100% ya material iko site. Kwa hiyo as we are building tunahakikisha kwamba 100% ya material iko site. Yes. Na something else I wanted to show you guys ni hii hapa. Hii ndio mesh ambayo nilikuwa naambia. So na sio ni hizi, hii ni tanzanite mesh. Ni ngumu na ni small thicker kuliko mesh za kawaida. Lakini ina coat, hii coat inafanya isipate kutu. Yes. Na huko pengine ndio hiyo cement na vitu vingine, lakini these are the two elements ambazo tunatumia. Kwa hiyo itakuwa halfway panels ambazo zimekuwa plastered, lakini juu patakuwa kuna mesh ambayo ina hii. I think CEO alielezea jinsi in the between what you can do hiyo kwenye mesh.
Sasa ulinzi wake watu hawezi kuiba hizo.
Yes. Hizi zinafungwa vizuri tu. Yani zime prove success miradi mingi kwamba ni very durable kuliko mesh kama hizi, lakini kingine ni kwamba si rahisi mtu kuingia. Yeah, ni ngumu.
Sio kuingia.
Yani kuvunja.
Mtu kuiba mwenye ukishafunga.
Ikiwa tied vizuri haiwezi kuibiwa. Maki I will lose. Ikiwa loose of course, lakini na mind you this is 1.23 kilometers. Inakuwa tied vizuri tu. Kama ikiwa loose kwenye huku pote itakuwa ni ngumu, lakini ikiwa tied vizuri it will just work fine. Yeah.
Ila usiku kuna haja ya kuwa na sola.
Yeah.
Mimi najua nchi hizi.
Sasa hapa sibidi niwapeleke sasa kwenye ukuta wenyewe muone. Yeah. Unaogopa sana.
Watu wanaiba wale wa simu.
Wanabandua reli.
Wale wa simu.
Na mtazamaji wa Mpenja TV, hapa sasa ni baada ya kwenda kushuhudia sehemu ambayo inafanyika uhifadhi wa vifaa vile vya ujenzi ambavyo vinatumika kujenga ukuta wa uwanja huu wa Simba hapa Bunju. Sasa ni safari ya kwenda kushuhudia ukuta ambao tayari umekwisha kujengwa. Namuona Crescentius Magoli akiwa ameambatana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba pamoja na mkandarasi huyu ambaye anahusika moja kwa moja kujenga ukuta huu wa uwanja. Ni mradi ambao ulianza takriban mwezi mmoja nyuma.
I think in the next 2 weeks ndio na mission za kuweza wakati tunaendelea. Yeah, I understand ile urgency ya mradi and we have to achieve mradi ndani ya muda ambao tulikubaliana. Yeah.
Na mtazamaji wa Mpenja TV, tuambatane sote kwenda kuangalia ukuta ule ambao tayari umekwisha kujengwa na mkandarasi huyu katika uwanja wa Simba hapa Bunju. Hii hapa unaposhuhudia ni sehemu ambayo kwa macho kawaida tu ndio sehemu itakayokuwa na geti kuu. Tusogee tumsikilize mkandarasi anazungumza kitu gani.
Going that way and going this way, tulikuwa tumeshachimba tumeweka hii, lakini sisi hiyo ni tuta absorb sisi, not Simba. Kwa hiyo sasa hivi tuna ukuta sasa unaanzia at least another 3-4 meters nje. Kwa sababu imagine ukijenga hapa how many square meters utapoteza? It's a lot around the whole plot itakuwa nyingi. Sasa ukiangalia ukuta wetu, sorry. This is a wall ambayo iko plastered. Nadhani labda wajumbe akigonga ukuta ataona kwamba how strong the nani ulivyo. Subiri, Kwa hiyo hapa ni it's just plastered.
Kwa hiyo mashi itakuwa mpaka hapo.
Yes, mesh ita a bit more, lakini itakuwa plus or minus hapo. Lakini mnaona ni kuta imara sana. Na hata nani? Sio umeona kuta?
Yes. Alafu ile demarcation kwa ajili ya maduka, how many meters in front?
Itakuwa huko.
2.5 meters kule mbele.
Yes, tumetengeneza. Lakini kwenye swala la quality, as I told you, ni ngumu sana. It may look ni boya, lakini as long as you plaster it, it becomes very, very, very rigid. Yeah. Kwa hiyo it goes all the way. Sorry. Hapa ndipo ndo main entrance. So inaenda moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo tumeshapiga, kwa tumepiga. We have to go all the way.
It's up to you. You show us around where the necessary areas are.
Kwa hapa nadhani kwa hiyo hii unayoiona na wanapiga plaster pale. Sehemu ambayo hatujaweka panels ni kuanzia kwenye mbuyu mpaka kwenye zile mazizi. Na reason behind, naona land terrain pale ilivyo ni kuna, yeah, kwa hiyo we'll do that, lakini I think in the next week or so tutakuwa tumeshamaliza pale.
Total ni square mita ngapi mmepata?
Running meter ni 1.23 kilometers. Ni mita 1230.
Hiyo ya hii.
Yes, yeah, running meter.
Na huwezi calculate square mita za eneo kwa kutumia
Square meters eneo, sorry, just a minute. Ni square meter 96,849.
ambazo ni eka ngapi?
Hizo ukigawanya kwa eka, I just have to check, lakini ndio hiyo ni square meter 9,000, 96,000, not 9,000, 96,849.
96,840.
Yeah, that are square meters.
Eti Kaburu. 96,856 ni eka ngapi hizo?
96,000.
850.
Have to work out calculators.
How many acres is the project?
96,800 850.
4,500.
Kwa hiyo kama
Eh? Eka. Eka ngapi?
kwa 90 na maana kama ni 20 kama 20 na kama na 3 24.
96,850 fanya. 6,850. Inafika eka 20?
Nazidi kama 23. Divide by 4,000.
96,849.
24, 24, 23. Okay.
Kandarasi, ungeonyesha final product ya ukuta itakuwaje ili watu wajue tukimaliza.
Okay, this is what you're looking at.
Injinia hapo ndio anauza product hapo.
Yeah, hapa this is what you're looking at.
Sio marketing.
Kwamba baada ya kumaliza ujenzi wetu tutakuwa tuna ukuta wa kisasa wa aina hii. Na hii ni mega panels, ukuta nzuri kabisa, lakini at the same time hizi mesh mnazoziona ni hizo Tanzanite mesh ambazo zitafanya ukuta wetu uwe bora lakini pia salama. Kwa hiyo hii ni finished product. Nadhani wote mnaona. Yes. Nadhani tuongea kwenye critical areas pale nionyeshe viongozi and then off you're done. Kwenye kona pale.
Jamani, twendeni kwenye kona pale.
Hapa sasa ni baada ya kuweza kushuhudia namna ambavyo ukuta huu wa uwanja wa Simba ulivyojengwa kwa uimara kwelikweli, na mkandarasi ametolea ufafanuzi ni kwa namna gani ambavyo ukuta huo ni imara kwelikweli. Tunamwona Crescentius Magori hapo, mkandarasi pia wa klabu ya Simba hususan katika ujenzi huu wa uwanja akiwa anasimamia kwa karibu kabisa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Unamwona pia Geoffrey Nyange, mmoja wa watu mashuhuri sana katika mpira huu wa Tanzania.
Lakini si watu wamechangia nasikia hela.
Majirani zetu. Tumefika muda huu kwa sababu tu walitupa ushirikiano. Ule muda waliopewa na mkuu wa mkoa, watu wote wameachia nafasi ya ujenzi. Kwa hiyo nitoe shukrani kubwa sana kwa majirani zetu. Kwa sababu bila ushirikiano huu ingekuwa bado kuna sehemu nyingi nyingi hatujafanya. Lakini kitu kingine ni kwamba viongozi wangu hapa tunasema sehemu ambayo kuna changamoto kidogo ya ujenzi, lakini ambayo tutai sort out. Hiyo kwenye speed, the one I was telling you, ni between hapa na kule it's almost 55 Meters, running meters ni kwenye nini, na kuna mkondo mkubwa unapita hapa. Kwa hiyo by the time we sort out this one tena haraka, lakini hata muda niliowaambia tutaanza kuinstall hizo nini nguzo ili tuweze kuachieve kufanya kazi kwa muda ambao tumekubaliana. Kwa hiyo kama kuna swali lolote kwenye hapa, kwa hiyo this is a place ambayo ndio maana unaona kupo tumeshaweka hapa bado plaster tu, as you can see the walls bado plaster tu, na hata nadhani waandishi mmeona kwamba kuta zetu japokuwa ziko hivyo zikipigwa plaster zinakuwa ngumu sana.
Kikubwa watu wanataka kujua ujenzi wa ukuta tutamaliza lini kwa ujumla, sio kipande kimoja.
Okay.
Kwa ujenzi wa ukuta kwa ujumla tutamaliza lini?
Okay. Ni ujenzi utaisha mwishoni wa mwezi huu hapa. By the time mwisho wa mwezi huu hapa tutakumaliza, kwa sababu sasa hivi hapa ni bado plaster tu. Baada ya plaster, tunaweka plaster tuna install hizo nini? Hizo mesh. Kwa hiyo by the end of this month tutakuwa tumeshamaliza ujenzi wetu.
You mean mwezi Novemba?
Mwisho wa mwezi wa Novemba tukija kwenye ziara kabla ya Christmas, kila kitu tumeshamaliza.
Yes, November. November. Yes. Leo ni tarehe 5, tarehe 5 November. Kwa nina kama wiki na siku 25 hivi and then I'll be done.
Inshallah.
Yes. Hiyo inshallah muhimu sana.
Yeah.
Nani? Hii area tunamwachia nani? Hii area tunamwachia nani?
Sisi tunapata beacon. Yaani inavyoonekana tumepata kabisa, ndio maana ukiangalia kwenye nani yetu kuna system tunaona kuna vitu.
So nini mpango wa hayo maji? We can't
No, to can block them instead, tutaweka nguzo afu tuiachie lilway yao yanapita chini.
Okay.
Yes. Kwa sababu ukiblock maji ndo
Big.
yeah. You have to have retention walls nini. I think the easy way itakuwa ni hiyo. Magata maji huku napo yataenda wapi? Yeah.
Are you sure mtaweza kujenga ukuta
Yes, tutajenga.
bila culvert?
Tutajenga. Kuanzia hapo chini, kuanzia hapo kwenye nani ya mwisho hiyo ndo tutaweka nguzo mpaka pale tunapokutana nyingine. Inapokutana ule mtaro mwingine. Ndio maana tujachimba hapo. Kwa hiyo hapo lazima tu install nguzo ili at least tuweze kuna ni kwa sababu mkono ni mkubwa, si mkondo mdogo wa maji. Yeah. Na kwa sababu tuna mvua hivi hivi pia mkopo kuna mvua ikinyesha ni yes. Kwa challenge ni lakini otherwise we are on a good track, tunaenda vizuri na tutamaliza mwisho wa mwezi huu.
Sawa.
Ndio.
Haya.
Na kule katikati sehemu ambao watu wamevamia wameshabomoa.
Yes. Nilisema wametupa ushirikiano mzuri sana.
Ungetuonyesha wapi na wapi wameshabomoa.
Unafanya mazoezi sasa tuone sasa ile gym imelipa au vipi?
Wengine hatujui mambo ya gym, tunaangalia tu. Mazoezi. Naanza phase 2.
Inshallah.
Kuanza kujenga hostel.
Hosteli zinajengwa huko.
Zitajengwa kule kote. But tumalize project ya kwanza. Tuwasubiri wajumbe ili tuwaelezee nini na nini, kwa sababu naona mtu amebomoa nyumba hapa na kule nyuma unakumbuka kulikuwa na nyumba kubwa hapa.
Eneo lililovamiwa lilikuwa ni hili tu au mpaka kule chini?
Ni eneo hili. Kuna sehemu nyingi zilivamiwa, but nyumba per se ndio ilikuwa hiyo. Tumsubiri mkandarasi atuelezee. Tusubiri wajumbe wote wafike, alafu muelezee kilichotokea hapa. So I said principal land use. Once you have a land use
Sasa huku sitakuwa wana enjoy mechi bure. Basi labda nielezee. Nadhani kwa ushirikiano wa serikali yetu na mkuu wa mkoa, lakini Simba ikasaidia kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wamejenga lakini wenyewe wakavunja. Walipewa muda na mkuu wa mkoa na kafanya within the time. Kuna nyumba hii hapa, kuna pale, lakini ukienda hivi kuna ukuta nao pia umevunjwa. Hizi ni sehemu ambazo walikuwa zina nyumba kabla tunapoanza ujenzi. Kwa at first ilikuwa kama ni changamoto, lakini kwa sababu ya ushirikiano bora na majirani zetu tumeweza kupata nafasi ya kujenga na wenyewe ndio walivunja. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana. Nadhani wote mnaona hii nyumba iko hapa lakini imevunjwa. Yeah.
Kwa eneo hili hapa uwanja unaishia sehemu gani? Sababu kama
Bado unaenda hivi, unaenda hivi.
kwa hiyo hawa wote still wako ndani.
Ukisikia mita 96,000 ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo unaenda hivi, kwa kama hii Hii hapa niko ndani, hata hii nyumba iko ndani, lakini wote nadhani wameshaacha. Twendeni.
Na mtazamaji wa Mpenja TV, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, tulishawahi kupita hapa pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, ambapo aliweza kumwamrisha mama huyu ambaye alikuwa mwenye hii nyumba hapa ili aweze kuondoka katika makazi yake kwa sababu aliingia ndani ya uwanja wa Simba Sports Club. Lakini sio hiyo tu, tunaona pia nyumba nyingine hapa, moja ya watu pia ambao wameambiwa waweze kuondoka kwa sababu wamejenga kwenye uwanja wa Simba Sports Club. Tunaona kwa namna ambavyo ukuta umepita, hii ikionyesha ni kwa namna gani ambavyo walio ndani ya uwanja. Tumsikize mkandarasi.
Kwa siku 60 ili wahame. Kwa hiyo na sisi tulipewa ushirikiano. Kwa hiyo palikuwa hamna ugumu. Tulianza kujenga kule wakati tunasubiri waondoke.
Mfereji ni huu hapa. Square mita 96,000 umesema, na tunaweza mpaka nyumba ambazo ziko juu ya huu mfereji zote sasa ziko ndani.
Yeah. Yes, lakini wameshahama. Kama wote unaona kama nyumba iko ndani lakini walishahama. Yes, walipopewa ule muda wakacomply vizuri na wakahama. Yeah, kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu hivi hivi unapojenga kuna watu wanakaa ndani na ni ngumu, lakini walicomply vizuri wakahama.
Hakukuwa na changamoto yoyote labda?
Hapana.
Hakuna ubishi labda?
Ubishi hamna kwa sababu tuna wananchi ambao wanasikiza na viongozi wao. Sasa mkuu wa mkoa kwa heshima yake alivyokuja hapa ikawa ni kazi rahisi. Na uzuri kwenye kiwanja hiki hati zipo, mawe yapo, kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu. Ni mkuu wa mkoa tulipa muda na wakatoka.
Sensitive area ambayo hata kuvamiwa ni rahisi. Kwa hiyo lazima nyumba nini nini jengo. Alafu kile mtu unauachia unapita. Unachofanya unatengeneza runway ya kupita. Okay. Na hiyo
Hii tuna iko ndani lakini ukuta unanyoka moja kwa moja. Pale unakata hivi unaingia kwenye nini? Kwenye banda.
huko mtafanya. Haina shida.
Na hawa unajua walichokifanya tulivyofanya assessment ya wizara, wakabadilisha beacon tena,
Iko.
Twende hivi. Tatokea. Pita hivi hapa.
na huku bado haujabomoa. Mbona hujaanza kubomoa humu ndani? Andreas, mbona hujabomoa humu ndani? Huko wapi? Eh? Na hii yote ni ya nini?
Nje kwanza.
Kandarasi, mbona humu ndani haujabomoa?
Kwa sababu tulikuwa tumekubaliana mwenye nyumba atabomoa hizi kuta lakini ame delay tutabomoa.
Tutabomoa kwa sababu ukianza kumsubiri mtu ni strategy ya mtu kusema hataki.
Yeah. Lakini naona amecomply. Sasa amejenga ukuta wake ndani. Yeah, kuna kuta ndani ambayo amejenga. Kwanza huku hiyo. Kwa hiyo inaendelea. Kwa hiyo itafika hii pale inakata huko. Unaona hapa kuna itaendelea.
Tuende kule ili tuangalie au tuzunguke kwa hivi.
Ya tuzunguke maana hapo ni last. Yeah.
So hawa wote wameshabomoa.
Wote wamebomoa. Hata huyu ni kuambia ng'ombe zake, lakini so far wote wamecomply.
Wameshabomoa. Ehe.
Yes. Kwa hiyo tunaona ukuta sasa hivi ukitoka pale unakuja mpaka yes.
Mpaka pale ule mbuyu uko ndani.
Ule mbuyu uko ndani.
Tuoneshe mpaka kule.
Ah.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za club.
Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.